Nani kama wewe Mungu mkubwa? Nani kama wewe? Hakuna mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nakushukuru tena wewe Mwenyezi Mungu aliyokusaidia tena umekuja katika kipindi chetu kile cha kila siku, kile kipindi ambacho tunaenda kujifunza maneno matakatifu ambayo Mwenyezi Mungu ametupa ili kusudi tuweze kumjua kiundani zaidi, ili kusudi maneno hayo yaweze yakatuongoza katika maisha yetu na kuhakikisha kwamba tunaishi maisha yale ambayo Mwenyezi Mungu alipenda tuwe nayo hapa duniani. Karibu tena. Mwenyezi Mungu ninamshukuru kwa kuwa wewe amenipa nafasi hii kunisikiliza. Hivyo naamini kwamba hautotoka kama ulivyoingia, au kama unavyosikiliza hautokuwa kamwe vile vile. Ilivyo kawaida yetu, kabla sijaenda mbali sana, ninaomba tushukuru Mwenyezi Mungu. Ee Mwenyezi Mungu Baba mtakatifu wa takatifu, ninakushukuru kwa neema yako na nguvu zako. Nakushukuru kwa ukuu wako wa ajabu. Ee Mwenyezi Mungu, yule yote anayesikiliza na anayetazama maneno haya, naomba umbariki na umlinde na umfanye kuwa kiumbe kipya. Pale anaposikiliza asitoke vile vile, basi umfanye kuwa kiumbe kipya. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikishukuru. Basi mpenzi mtazamaji, leo tunakwenda kujifunza somo linaloitwa usitegemee akili zako. Usitegemee akili zako. Somo letu litakwenda kusimama katika kitabu kitakatifu cha Mwanzo, ambapo tutasoma sura ya Mwanzo sura ya 20 mstari wa kwanza. Unaposoma maandiko matakatifu pale unakuja kugundua kwamba sisi kama binadamu kuna wakati tunafika tunaanza kuichukua ile nafasi ya Mwenyezi Mungu, tunaanza kuifanya kutekeleza majukumu yetu sisi wenyewe. Inamaanisha tunapopata matatizo au tunapofikiria tunaelekea katika hatua yenye shida zaidi, basi tunaanza kuichukua nafasi ya Mwenyezi Mungu au tunaanza kuzitumia akili zetu sisi wenyewe. Lakini maandiko matakatifu au Mwenyezi Mungu yeye hahitaji jambo hilo, hahitaji sisi kama sisi tutumie akili zetu, tutumie utashi wetu, bali anahitaji sisi kama sisi basi tumtegemee yeye mwenyewe. Pale tunapoona kuna magumu, pale tunapoona kuna shida, basi Mwenyezi Mungu anahitaji tutumie au tumtumie yeye mwenyewe, tusitumie akili zetu. Basi somo letu la leo linakwenda kusema kwamba usichukue nafasi ya Mwenyezi Mungu. Usichukue nafasi ya Mwenyezi Mungu. Tukisoma kitabu cha Mwanzo sura 20 mstari wa kwanza tunaona baba yetu wa imani Ibrahimu baada ya kwenda katika nchi ya Gerari aliogopa, akasema nitapofika huku nchi ya Gerari, akakubaliana na mke wake Sara kwamba tutapofika huko wewe usiniite mimi mme wako, bali uniite kaka yako. Kwa nini waliamua kufanya hivyo? Ni kwa sababu ya uoga, kwa sababu walianza kutumia akili zao wenyewe, kwa sababu waliogopa, kwa sababu Biblia inasema kwamba basi Ibrahimu akaogopa, akaona kwamba huyu ikijulikana tu mfalme akijua kabisa kwamba huyu ni mke wangu, basi ataniua mimi. Basi akaamua sasa Ibrahimu mwenyewe kutumia akili zake mwenyewe, kutumia nafasi yake mwenyewe. Hakutaka kumshirikisha Mwenyezi Mungu, hakutaka kumweleza Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, hivi nikifika kule likitokea swala hili nitafanya nini? Lakini yeye aliamua kutumia akili zake mwenyewe. Alichokifanya sasa ni kweli, baada ya kufika katika nchi ya Gerari, mfalme Abimelech akamtwaa Sara akawa mke wake. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akamtokea Abimelech akamwambia, hakika wewe na familia yako, wewe na uzao wako wote nitawapiga mapigo makubwa, na pia wewe nitakuua endapo ukifanyaje, ukikaa na huyo mwanamke. Abimelech akashtuka akasema, hey, Mwenyezi Mungu, mimi haya yote mbona mimi sina kosa? Tazama, ni Ibrahimu mwenyewe ndo amesema kwamba huyu ni dada yake na mimi nikamtwaa, basi mimi nitamrudisha. Basi kwa kulijua tatizo lile, Abimeleki akaamua Kumrudisha Sara kwa mume wake. Umeona? Hapa tunajifunza kwamba sisi kama binadamu kuna wakati tunatumia akili zetu sisi wenyewe, tunatumia maarifa yetu. Hebu tusome Methali sura ya 3 mstari wa 5. Ukisoma Methali mstari wa sura ya 3 mstari wa 5, Mwenyezi Mungu anakuambia kamwe usitumie akili zako na muda wote umtegemee Mwenyezi Mungu. Umeona? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuambia kila siku tusitumie akili zetu, tumtegemee yeye peke yake. Endapo utakuwa unapitia matatizo, unapitia changamoto, unapitia shida za hapa na pale, hakika nakwambia unapomtanguliza Mwenyezi Mungu, unapomuita jina la Mwenyezi Mungu, unapomuita Mwenyezi Mungu, hakuna jambo ambalo litakwenda kuharibika, hakuna kitu ambacho kitakwenda kushindikana. Kinachotakiwa ni kumtegemea Mwenyezi Mungu. Pale unapopitia changamoto, pale unapopitia matatizo, pale unapopitia katika hatua za shida sana, wewe mwamini Mwenyezi Mungu, usitumie akili zako kamwe, usichukue nafasi ya Mwenyezi Mungu. Hebu ukisoma tena, twende Kutoka sura ya 3 mstari wa 11. Pale tunaona nabii Musa, Mwenyezi Mungu anamwambia nenda, nataka nikutume uende kwa Farao, uende ukawaokoe watu wangu wa Israeli. Musa anashtuka anasema, Mwenyezi Mungu, mimi nitawezaje? Nitawezaje kwenda kwa Farao? Kwenda kwa Farao. Umeona? Sasa hapo tunaona Musa anatumia akili zake yeye mwenyewe. Hajui kwamba yule aliye naye anayemtuma ndio mkubwa, ndio atayemwezesha, ndio atayemsaidia kwenye kila jambo. Bwana, naamuru katika jina la Yesu, siku ya leo usiende kutumia akili zako mwenyewe kwenye kila jambo, kwenye kila shida. Wewe basi mwite Mwenyezi Mungu, omba, omba, mwite Mwenyezi Mungu, usitumie akili zako mwenyewe. Kama vile tunavyotumia akili zetu sisi wenyewe hatufanikiwi. Utashangaa tunafanya mambo yetu yanaenda, inafika hatua yanadondoka chini, unaenda unafika hatua yanadondoka chini. Soma tena kitabu cha Yona, Yona sura ya 4 mstari wa kwanza. Ukisoma sura Yona aliagizwa kwenda katika nchi ya Ninawi kwenda kuwaambia kwamba watu watubu, kama sio kutubu basi Mwenyezi Mungu atauchoma moto ule mji. Lakini Yona baada ya alikata, baada ya kukataa kukimbia huku na kule, mwisho wa siku akaliwa na samaki. Baada ya kumezwa na samaki akakumbuka fadhila za Mwenyezi Mungu, akamuomba tena Mwenyezi Mungu, Mungu akamsaidia, akamtuma tena Yona akaamua kwenda kule kule alipokuwa. Baada ya kwenda ameenda akawaelezea watu wamekataa. Sasa Yona akajitoa akajua sasa hapa nimeshawaambia, ngoja niende sehemu nikakae nikatulie, sasa niangalie huu mji unavyochomwa moto. Lakini sasa Yona baada ya kuona siku zimepita, mji haujachomwa moto, Yona akaanza kutumia akili zake sasa, akaanza kutumia mawazo ya kibinadamu. Ni kwa nini? Ni kwa nini Mwenyezi Mungu hajauchoma moto ule mji? Lakini Mwenyezi Mungu akamtolea fumbo, akamwambia, akamuoteshea mche pembeni ambao uliota kwa siku moja na ukakua kwa siku moja. Lakini kesho yake asubuhi ule mche ukanyauka. Yona akajiuliza, alipoona ule mti umenyauka, akajiuliza sasa ni kwa nini? Umeona? Mungu akamwambiaje? Kama wewe huu mti ambao hujaupanda, mti haujaufanya chochote, unauonea huruma. Je, mimi ambaye hawa ni watu wangu nimewaumba mimi, kwa nini endapo pale wameniomba wakatubu dhambi zao, kwa nini nisiwasamehe? Umeona kwamba tunaona Yona aliendelea kutumia akili zake yeye mwenyewe kwamba Mwenyezi Mungu, wewe ni Mungu wa baraka, wewe ni Mungu wa amani, wewe ni Mungu wa upole, wewe ni Mungu mwenye fadhila. Hata nikienda huko nilijua tu utawachoma moto, nilijua tu utawasamehe. Mwenyezi Mungu. Hizo ni akili za kibinadamu, lakini tunatakiwa sasa sisi tutumie akili za kimungu, tutumie akili za kimungu. Tumtangulize Mwenyezi Mungu kwenye kila jambo, kwenye kila hatua tunayopiga, tunamtanguliza Mwenyezi Mungu. Hapo ndipo mambo yetu yataponyoka, hapo ndipo shughuli zetu zitapoenda, hapo ndipo kila tunacholifanya Mwenyezi Mungu atalipalilia, Mwenyezi Mungu atakifanya kuwa jambo jema, Mwenyezi Mungu atalifanya kuwa jambo ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi leo ninakuomba katika siku ya leo, anza kumtanguliza Mwenyezi Mungu, acha kuchukua nafasi ya Mwenyezi Mungu, mwachie Mwenyezi Mungu achukue nafasi yake. Acha kuingilia nafasi ya Mwenyezi Mungu, wewe ni binadamu tu. Chukua na mwachie Mungu afanye kazi yake.
Pale unapoona mambo yameshindwa, pale unapotafuta, pale unapougua, pale unapotafuta kazi, pale unapotafuta fedha, pale watu wako, familia yako inapokuwa kwenye changamoto, acha kuchukua nafasi ya Mungu, acha kujitafutia wewe mwenyewe kusema ngoja nianze kuchukua matatizo yangu mwenyewe. Hapana, wewe muite Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninashukuru sana kwa kuendelea kunifuatilia. Mwenyezi Mungu akubariki. Naamini kwamba utakuwa umebarikiwa na somo hivyo. Tena kama ilivyo kawaida, ninakuomba uendelee kufuatilia mafundisho yetu ya kila siku ambayo tutakuwa tunaweka katika mitandao yetu ya kijamii. Mwenyezi Mungu akubariki, akubariki sana. Kumbuka somo letu la leo ni kwamba usichukue nafasi ya Mwenyezi Mungu. Mwombe Mwenyezi Mungu, mtangulize Mwenyezi Mungu kwenye kila jambo. Naomba nikishukuru, nasema asante sana na akubariki.